Na viongozi wa ODM wamekashifu vikali polisi kwa utumizi wa nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano yanayoendelea nchini, huku wakidai kwamba kila mmoja ana haki ya kuandamana kwa amani. Wakizungumza jijini Nairobi baada ya mkutano wa kamati ya uongozi wa ODM, viongozi wa chama hicho wamelaani kuendelea kutekwa nyara kwa baadhi ya Wakenya wasio na hatia kwa njia isiyo ya kibinadamu, kwani ripoti zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 50 hawajulikani waliko. Anajiri huku Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR ikisema kwamba jumla ya watu 39 walifariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 yaliyofanyika wiki jana.
As we speak, the reports are that upwards of 50 individuals have been illegally abducted and their whereabouts remain unknown. To make it worse, it is clear that no one in government is ready to take responsibility, to render an apology, or to make amends. The head of state himself has tried to distance his regime from these killings, injuries, and abductions, instead conjuring up theories when everyone can see the blood on his hands. We have the most callous, insensitive, and obtuse regime in the history of Kenya. It is no wonder that chants of "Ruto must go" are ringing out all across our land. Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as Ruto has done, it deserves to go. As a party that was founded on the tenets of social justice, we shall walk the journey of bringing about justice and accountability for all of the regime's crimes since they took power. We stand with the people in their quest to liberate themselves politically, socially, and economically.